Lionyeshe dhahiri kwamba hata hiyo wiki moja unayoitoa itakuwa ni maneno tu, hakuna utekelezaji wa kufikia lengo tunalokusudia. Maanake mimi hapa nakuja kila siku itwapo leo, anayekuja na supply na hivi vitu vyake, kwa mfano jana ameingia na hizi singboard hizi kwenye bajaji. Sasa nataka kujua kwamba mpaka ukamilishe hapa, si weke madirisha, weke tiles, maanake tunazungumzia hapa mwaka. Tutageuza kwamba hiyo ni kijiwe cha kukutana hapa na kuzungumza maneno.
Mimi nimeshasema supplier wao sitaki kumuona, na kama halmashauri watachelewesha kuleta hivi vifaa nitaweka ndani watumishi.
Sambamba na hilo, katika kule ambao umesema ile engineer aliyepewa aweke ile zege kule, tunapata mashaka makubwa sana. Yule mtu ambaye anajenga pale ni shirika la nyumba ambalo ni taasisi ya serikali.
Kila mtu mwanzo hamna kitu.
Apewe mtu ambaye hata hajui mazingira tulio nayo pale, kwa sababu pale magari yanayoingia pale, yule ambaye alikuwepo anajenga anafahamu udongo alioweka kuanzia chini anajua. Lakini tangu tumezungumza mpaka leo ukiangalia pale kuna nondo 30 kama anaenda kutengeneza bimu si ya nini. Sasa kimsingi ni kwamba sisi tulikuwa na shauri kama watumiaji, tumeshasema sana, tumeshasubiri sana. Ifike mahala achukue maamuzi magumu kabla hajaingiza hata chochote cha kwake. Aache aendelee kumalizia yule ambaye alianza mwanzo, ili tuingie tuanze kufanya kazi pale. Lakini sio kila siku tunakaa tunaita vyombo vya habari tunaahidi, hakuna chochote.
Magoli umesikia nani mkurugenzi?
Ndio
Kuna nani mwingine hapa? Nani mkuu wa idara? Kaeni na kondrasi wenu huyo. Hana uwezo adeclare na awaandikie.
Hana
Mtafuteni National Housing, mkae mkubaliane kwa gharama ambazo nyinyi mnafikiri kwamba ni reasonable, sawa? Ikiwashinda tuleteni tuwasaidie, yule ni wa kwetu.
huyu hapa ofisa manunuzi. Shida.
Kazi hii tungekuwa tumeshampa National Housing, pengine saizi amemaliza.
kweli.
Kazi ndogo ile. Tusiwape watu kujifunzia kazi kwenye kitu ambacho ni kikubwa. Kesho kutwa tu mtaanza kuona cracks, sijui mtatuambia nini.
Na sisi pia kuchinja pale, kutoa nyama pale kuna tope maana.
Kesho kutwa tu alafu mtakuwa mmetumia mabilioni ya pesa. Ndio tutaanza kuwaweka ndani. Ndio unafika saa hizi.
Ilikuwa sijaarifiwa mkuu.
Ulikuwa hujaarifiwa? Mkurugenzi.
Yaani taarifa zilikuwepo jana, sijui ambao wanaposema kwamba kuharibiwa sijui. Mimi nashangaa wakati jana nilisema kwamba mkuu wa wilaya atakuwepo machinjioni saa 2. Na ndio maana mimi nilipofika saa 2 nikamuomba mkuu kwamba nimechelewa, nimeanzia kwenye kazi nyingine. Lakini wote timu nzima, lakini yote kwa yote ni kwamba wiki hii yote wote wanaohusika na usimamizi wa machinjio niliwapa maelekezo kwamba waelekeze nguvu zao na muda wao machinjio ya Vingunguti.
Ninaomba sana badilikeni. Sitaki kufika mahala niweke mtumishi ndani. Ila kwenye kazi hizi nyewe wenyewe mnajua waziri mkuu mlimwahidi tarehe ngapi? Mkuu wa mkoa mmemwahidi tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Mabanda haya yalikuwa yakamilike lini? Sitaki kumuona huyu supply. Nunueni wenyewe material. Unanielewa? Na nimetoa wiki moja. Siku kama ya leo, leo juma ngapi?
Jumanne.
Nataka nikija hapa nikute rangi inapakwa kwenye haya majengo. Sawa? Lakini kuna banda tulikuwa tumekubaliana hapo, mmefikia wapi? Au huna taarifa nalo?
Banda la nini mkuu? Sielewa banda unaloulizia. Muulize engineer.
Magoli kwa wapi?
Unaona hii kitu hii?
Banda la nini? Yeye halijui.
Hii ndio halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tutaenda kweli namna hii?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda nimkumbushe tu kwamba ni banda kwa ajili ya kuuzia nyama. Wale wanaouza nyama barabarani uliagiza kwamba watengenezewe banda hapo nyuma ya mabucha ili waweze kuuzia nyama.
Ayo umelielewa sasa? Imefikia wapi?
Ile banda walipoleta BOQ yake tumelifanyia kazi na mzabuni alipatikana, lakini bahati mbaya ilikuja kuonekana kwamba aidha anachelewa au ilikosewa michoro, ikachorwa michoro mipya kwa gharama ya milioni 48, ilikuwa milioni 30. Sasa jumla inakuwa 78, ambapo BOQ ile ukiangalia kihalisia hakuna bajeti mkuu. Hata ingepita huwezi kurusha. Ya kwanza tumerusha, amepatikana mtu. Ya pili nimeletewa hilo dokezo bila maelezo yote kwamba tangaza hii. Sasa tangaza hii wakati na lingine mkononi na nayo mpaka sasa ninayo mawili, nikamwandikia mkurugenzi, nitangaze vipi? Mbona ninalo lingine tayari mkononi na ametafuta mtu?
Nipeni maelezo ya kina kwamba hiyo 48 inatoka wapi na 30 inatoka wapi. Sasa ilikuwa imesimamia hapo, sijapewa maelezo kwamba injinia alichora mbili au kulikuwa na matatizo. Kwa kweli hiyo sikuhusishwa kwamba hii linafutwa tuanze na la pili.
Yaani hii halmashauri ina tatizo la mawasiliano. Watumishi wote wako kwenye jengo moja. Yaani kuna vitu ambavyo vya maelekezo, yaani hawawezi kutofautisha kwamba hiki kinaenda kwa utaratibu wa kawaida, hiki kina maelekezo. Tumeshasema tunaanza kuchinja tarehe 1. Tukishaanza kuchinja tarehe 1, wale wauzaji wa nyama ambao walikuwa wanauza nje pale watauzia wapi? Maana yake ni masuala ambayo ilitakiwa kama timu ya wataalamu na wakuu wa idara wajue kwamba jamani, swala hili ni la haraka, na ikiwezekana wafanye hata single source ili tumpate mjenzi wa pale kutokana na uharaka. Wameshaahidi viongozi wakuu, na mimi wiki ijayo namleta hapa mkuu wa mkoa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.